Karibu, jina langu ni Suleiman Yeri na tuanze hapa katika kaunti ya Nairobi. Muungano wa wahadhiri wa vyuo vikuu UASU tawi la chuo kikuu cha Nairobi umetoa ilani ya mgomo ya siku 7 kufuatia utata wa uongozi kwenye chuo kikuu hicho. Akizungumza jijini Nairobi, katibu mkuu wa tawi la UASU la chuo kikuu cha Nairobi Profesa Maloba Wekesa amelalamikia kucheleweshwa kwa mishahara ya Julai. Pia wamepinga kuwa na ufahamu wa malalamishi ya wafanyakazi dhidi ya naibu chansela Profesa Stephen Kiama ambaye alisimamishwa kwa tuhuma za utepetevu. Muungano huo unashutumu baraza la chuo kikuu cha kinachodaiwa kuwa kuvuruga taasisi hiyo na kupuuza maamuzi ya mahakama. UASU inaitaka serikali kuingilia kati ili kutatua hali hiyo, ikitishia kuchukua hatua za kuandamana ikiwa masuala yao hayatashughulikiwa.
We demand that salaries be paid immediately and with due consistency every month, failure of which the union will be free to act on what it deems. We want to take this opportunity to disabuse the sentiments that were made by the chair of council, Professor Amukowa Anangwe, yesterday. In his remarks, Professor Amukowa stated that he had received complaints of staff, which, among other charges, led to the suspension of the Vice Chancellor, Professor Kiama Gitahi. Now, as UASU UON, we are not privy to such complaints. We have no records of the same.
The council, which is the manager of affairs of the university, the council should be able to adhere to the law. And we are calling them to adhere to the law in order to create this stability that we need for progress of the university in all its mandate. For instance, I wonder why should the council change the VC, the recent changes, change the VC, change all the DVCs. In other words, everyone is occupying a new office. And there are those who have been removed, and we don't understand where they were removed.